Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Baba.
Odo, umepeleka wapi nguvu zangu Odo? Nguvu zangu umepeleka wapi Odo?
Baba, kiukweli mimi sijui hizo nguvu zimeenda wapi, na ningekuwa najua wala nisingerudi na kile kibuyu mbele yako. Na mpaka nimerudi na kile kibuyu mbele yako, ina maana mimi nilikuwa sijui na huko nilikoenda nimezalilika na kumbuka tu. Hivi kweli baba, kama mimi nimehusika na kupotea nguvu zako, ningerudi na kile kibuyu mbele yako?
Sasa kama sio wewe Odo, ni nani mwingine anahusika kwa kupotea nguvu zangu? Na kama unakumbuka hata siku ile nilikuambia kibuyu changu sikioni, na niangalia kila mahali kibuyu sikukiona, ila nilivyokufuata wewe, tulivyorudi ukakiona, kana kwamba kuna mtu alikirudisha.
Au inawezekana kuna mtu alikuwa anachukua hiki kibuyu siku za nyuma, eh? Na atakuwa ni nani huyo?
Vipi jamani? Mbona unanitazama kama hivyo? Unataka kusemaje? Unataka kusema kama mimi ndio nilochukua? Ah, jamani. Hebu muogopeni Mungu basi. Kwanza kibuyu chenyewe nilikuwa sijui kina kazi gani. Ndio kwanza nimejua leo. Alafu mimi nizichukue hizo nguvu nizipeleke wapi mimi cheusi? Hapa nilipo sina hata nguvu hata moja. Yaani ni mweupe kama ngozi yangu. Sasa mbona unataka kunichumia dhambi mimi jamani? Mtakuja kupata dhambi za bure nyinyi. Mimi hata sihusiki. Hebu kwani na huruma jamani. Mimi mwenyewe ni mlemavu hapa. Yaani hapa miuzi ya jua tu inaniumiza. Sembuse hizo nguvu zenu za nini mimi? Aya, hizo nguvu zenu mimi za nini?
Kwa hiyo ina maana kuna watu wametoka nje wamekuja wamechukua kibuyu na kujirudishia hizo nguvu. Na watakuwa kina nani hao? Au ni wale wateule niliowanyang'anya nguvu? Wamekiiba na kujirudishia nguvu zao. Lakini mbona walikuwa wawili tu? Nguvu zilizopungua ni tatu. Huyo mwingine atakuwa ni nani?
Baba, ili kukata mzizi wa fitina inabidi tuwaite wao wateule ili tuzikague nguvu zao wanazo au hawana.